Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, soda ya ngeni, asanteni sana na napenda kuwashukuru kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, channel ya Babu Haji, na kuendelea kupata vipindi mbalimbali na masomo mbalimbali inshallah taala. Leo niko na kitambaa cha ajabu. Kitambaa hiki ni kitambaa ambacho kina nguvu, nguvu za miujiza au nguvu za kiroho, na kitambaa hichi ni kitambaa ambacho kina kazi nyingi sana. Kwanza kabisa, mpaka kuwatolea kitambaa hichi, kitambaa hichi hutengenezwa katika karatasi na kusomewa maneno fulani insha Allah, halafu ndipo kinafanya kazi. Mfano mimi nilikuwa Mombasa, baadaye time niliyopewa ya kufika pale ikawa si sahihi. Si sahihi, maanake niliambiwa ufike saa 6:30, saa 7 kamili naondoka, kumbe inaondoka saa 6 kamili. Sasa sijui siku wali confuse namna gani, umeona. Lakini baada ya kufika pale nikakuta gari limeondoka. Sasa mle ndani ya begi langu kuna kitambaa kimoja, halafu pia katika begi langu la laptop kuna kitambaa kimoja, mfukoni mwangu na kitambaa kimoja. Basi nilishika kile kitambaa nikasema, naomba wenzenu wamo kwenye gari wameniacha, tafadhali gari naomba nisubiri kwa vyovyote vile. Wallahi wabillahi watallahi thumma wallahi, gari tulikuta haijafika hata mpakani. Abiria wote wameshushwa wakaingizwa kwenye gari jingine, wakaenda mpakani kusubiria, mabegi yote yameachwa mle. Basi nilichokifanya ni kuchukua mizigo yangu na kuwaruhusu washeni gari. Hivyo waweja sana watu wa Tawakal watakuwa watatoa ushahidi kamili ilivyokuwa. Kwa hiyo hichi kitambaa ni kitambaa ambacho hakika kina nguvu na kina maajabu makubwa sana. Kitambaa hichi ukichukua vitambaa vitano ukaweka katika mji wako kila kona, ukaweka kila kona, halafu kimoja kuweka katikati, ina maana kwa kuvizika chini, hawezi kukanyaga mchawi, hawezi kukanyaga mwizi. Hapa mtaani kwangu hapa kwa sasa hivi watu wakilaza gari nje zinabomolewa vioo, zinachukuliwa hiki, zinachukuliwa hiki, lakini gari yangu hata siku moja huwezi kusikia imenyofolewa kitu. Inakaa barabarani, inalala hapo, na safiri narudi na iacha, kwa sababu ya kitambaa hichi cha Katmiri. Katmiri, Nafikiri mnamjua Katmiri. Katmir, kuna watu wa pangoni ambao walikuwa sita na mbwa wao akiwa wa saba, akiwa mlinzi. Ukiweka katika biashara yako inavuta sana biashara, na pia vile vile ni kinga ya wezi. Tujikinge na watu wapo wasiotaka kufanya kazi, kazi yao wao ni kudokolea wenzao. Kwa hiyo kitambaa hichi kinaweza kikakusaidia kabisa, na unapokuwa nacho hata kama ni katika shughuli zako, kitundike tu juu, utaona maajabu, au zika chini, utaona maajabu. Maelezo zaidi inshallah na zaidi unaweza ukawasiliana nami nikakupa maelezo zaidi ya kitambaa hiki. Kama una gari lako, tia katika gari kitambaa hiki, hata ikichomwa moto haiwezi kuungua. Uchawi wa kukupa ajali hauwezi kufanya kazi. Ajali za ovyo ovyo haziwezi kukupata. Hata kama Una safari zako, labda kuna watekaji, kuna majambazi na kadhalika, hawawezi kukupata kabisa na hawawezi kukukamata, wanakughairi. Anapokuja mchawi nyumbani au mwizi shambani au nyumbani, basi atakuta watu wengi sana wanadhikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, nahmaduhu wa nusalli ala nabiyyi rahma, Allahumma inna as'aluka bi'izzati barati barati kariri kariri tatri tatri taurani taurani wazian wazian. Hivyo akilazimisha kuingia kwa uovu, basi atachezea bakola mpaka atashangaa. Dua iliyopigwa kitambala hichi ni dua ya hatari sana, na kisomo alichosomewa kitambaa huyu ni kisomo cha hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wapenzi wa kujikinga na kitambaa hiki pia vile vile unaweza kukitumia katika kumuita mtu, ukiwa navyo vitambaa viwili, kimoja ukakitia katika chupa picha ya huyo mtu au majina, ukaweka mchanga na kingine ukakitundika, basi sikiliza majambo yake, hakika utaona maajabu kabisa. Kikubwa ni manuizi. Asante sana, nadhani mtakuwa mmenielewa. Vitambaa tunavyo vingi. Kuna kitambaa kikubwa cha Zaituni binti Abris, alafu tuna kitambaa hichi cha Katmir ambacho kinafanya kazi nyingi nyingi sana. Alafu pia tuna tisheti hizi ambazo zenyewe ni special kwa wale wanaofanya kazi za utabibu au kujikinga na ubaya au kuongeza nguvu katika mwili au kujipa kinga wakati unafanya kazi. Asante sana kwa kumdegereka Soda ya Ngeni. Kitambaa hichi usikikose tafadhali. Kitambaa hichi ni kinga kubwa sana. Kama unaishi sehemu umepanga, unahisi kuwa labda kuna watu ambao wanakuingia kukuchezea, basi chukua kitambaa chako, tundika mlangoni au finyanga finyanga, zika mahali popote pale mlangoni kwako, basi huwezi kuingiliwa na mchawi au mtu mbaya wa aina yoyote. Vitambaa hivi ukichukua kimoja ukatia mbele ya gari, kingine nyuma ya gari kwa kuvificha, basi ni kinga moja kubwa sana tena mno. Mwenye kukupangia ajali basi ataipata yeye mwenyewe. Kutembea na kitambaa hichi ni kinga tosha kwa mabalaa au kwa uadui wa aina yoyote. Kutia katika shamba lako kitambaa hichi ni kinga ya wale wanaoiba mazao kwa kutumia uchawi na wale wanaoiba kwa kutumia nguvu zao. Kitambaa hichi kinauzwa shilingi 25,000. Vitambaa hivi 25 kwa bei ya ofa, lakini baadeni vitapanda bei yake ni 50,000, lakini kwa sasa hivi ninawapa kwa shilingi 25,000 ili watu muweze kuona nguvu za kitambaa hiki, mkaambizane na wengine na wengine na wengine. Na kama unahisi labda umefungwa, umefanywa kitu kibaya, basi unaweza ukachukua kitambaa hichi ukakitia ndani ya maji, ukakilaza ndani ya maji, halafu ile alfajiri ukaamka ukakoga yale maji, kwa manuizi yako vizuri kabisa. Lakini natakiwa uogee nje, usiogee chooni. Kama hakuna nje ya pa kuogea, basi maji kidogo nakuwa unajilashia lashia mwilini. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kabisa. Nimewaambia kwamba wale mlioko Kenya, namba za kijana wangu, wengi wananipigia simu wananiuliza, mbona mlisema kijana wangu kumbe si ni mwanamke? Kijana wangu maana yake ni mwanangu. Sasa anaweza akawa wa kike au wa kiume, lakini aliyeko kule ni wa kike. Ndiyo, mizigo yote anayo, vitambaa, mashati, vitabu, mafuta na kadhalika. Inshallah taala mnaweza mkawasiliana naye ili kuendelea kupata huduma zaidi. Na kwa wale wenye kuhitaji mambo kama upendo, mnaweza mkamuona yeye, biashara, mivuto na kadhalika. Anaitwa Profesa ya Irini. Profesa ya Irini. Asante sana, waweja sana kundegereka Soda ya Ngeni. Usisahau kusikia hapo na kuweka kakidole I love you. Goodbye.